Channel yako pendwa ambayo inakuhabarisha, inakuburudisha na kukupa taarifa mbalimbali. Karibu sana katika kipindi cha U and Me, mimi na wewe. Lengo na dhumuni ni kubadilishana, kueleweshana, kuelimishana mambo mbalimbali kijamii, kisiasa, dini, kiuchumi, kijamii na mambo mengi kama hivyo. Na leo hapa niko na mada ambayo nitakutambulishia hapo baadaye, bila kusahau kwamba mimi ni Janet Justin ambaye nakuletea kipindi hiki cha U and Me, lakini katika kipindi hiki mimi unaweza kuniita Sister JJ, itakuwa vizuri zaidi. Leo niko na mada ambayo inahusu mtazamo, kwa nini wazazi wamekuwa na mtazamo hasi kuhusiana na kukuza vipaji au karama ambazo watoto wao wanazo. Siko peke yangu hapa, niko na mgeni ambaye atajitambulisha yeye ni nani, anatokea wapi na mengine hivyo. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Stefano Mlelwa, ila kwa jina langu la usanii wanapenda kuniita Steve.
Unatokea.
Najishughulisha na sanaa ya dance.
Okay. Una muda gani katika huduma hiyo?
Katika sanaa ya dansi nikiwa darasa la 4 nafanya sanaa ya dansi, lakini zidi ninavyozidi kukua nikawa najua kumbe dansi haipo dansi yenyewe, imegawanyika katika makundi tofauti tofauti.
Okay.
Ndio nikaja kujua kwamba katika dansi kuna ngoma, nikaja kujua kuna contemporary, nikaja kujua kuna b-boy.
Okay.
Lakini nitaizungumzia kiufupi sanaa ya b-boy.
Okay.
Sanaa ya b-boy ni sanaa ambayo naipenda na ni kipaji nilichonacho kweli. Japokuwa ni kigumu na bado hakijatambulika kiuzaidi, sisi ndo tunafanya kama kuitambulisha.
Labda nikikukatisha hapo. Hiyo B-boy ni labda watazamaji waelewe zaidi, B-boy ni mchezo gani?
Ya b-boy kiufupi na utofauti kabisa na urban dance, au tuseme wengi wameizoea dance ya kawaida.
Okay.
Kwa sababu b-boy inatumia nguvu nyingi, pia b-boy asilimia kubwa tunatumia mikono na kila kiungo katika mwili wako. Kwa kuwa b-boy unavyoifanya, yani lazima uwe flexible katika mwili wako kuanzia juu mpaka chini. Kwa hiyo inatuchukua muda mwingi sana katika mazoezi, kufanya mazoezi.
Okay. Sasa umesema kwamba inatumia nguvu nyingi, yani mwili mzima unatakiwa utumie katika kucheza. Ni kwa nini sasa, kitu gani ambacho kimekuvutia?
Kitu kilichonivutia katika sanaa ya b-boy kiukweli ni dance ambayo ipo tofauti na dance nyingi. Tukianza kufika hadi hapa, kwa sababu kiufupi napenda mazoezi.
Okay. So hapo kitu kikubwa sana ni kufocus na kitu ambacho unakipenda. Ukiwa una focus unaweza ukatoboa. So ile unasema ngoja nijaribu huku, nijaribu huku, si ndio?
Ndio.
Okay, leo tuko hapa na mada ambayo inahusiana na mtazamo hasi wa wazazi.
Ndio.
Kwako wewe ilikuwaje wazazi wako mpaka sasa hivi? Maana mpaka tuko hapa, mpaka mwenyewe naogopa, niko na mtu mkubwa yani. Wazazi.
Kwa sababu tunajua kabisa ukiwa shuleni ukishaidiwa hela inakuwa tena kuhudhuria shuleni inakuwa mara chache, au ukiwa una tuseme kama katika sanaa ya dansi, ukiwa unafanya dansi kiufupi, yani wewe mara nyingi sana unaweza ukawa unapata show za usiku, na hizo show zenyewe asilimia kubwa zinaweza kuwa kwenye maklabu, zinaweza kuwa kwenye harusi.
Ndio.
Muda mwingine inafika hadi siku nzima huwezi ukanani, hauwezi ukaonekana nyumbani. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kubwa. Mara nyingi sana mimi walikuwa wananiita muuni, walikuwa wanasema navuta sigara, sijui navuta bangi.
Ndio.
Lakini kwa ukweli nilikuwa nakijua nachokifanya hadi nimefikia mahali hapa. Hadi hapa nilipo saizi situmii kilevi cha aina yoyote, kwa sababu nilikuwa nakijua nachokifanya.
Ndio.
Japokuwa wale niliokuwa nafanya nao asilimia kubwa walikuwa wanatumia vilevi, wanafanya kila kitu. Lakini kwa wazazi pia ilikuwa changamoto.
Steve ambaye yeye ni mwanasanaa, anajishughulisha na mambo ya sanaa kwa muda mrefu, amepitia changamoto nyingi, lakini lengo lake halikuishia bure, kwa sababu yeye alikuwa ana nia na dream ya kufika mbali kuhusiana na kipaji chake. Hakujali watu wanamwambia nini, kama hivyo walikuwa wanamwambia yeye ni muuni, wazazi wanakataa. Na pengine usishangae alikuwa hata ananyimwa na chakula, lakini yeye akasema hata mimi jamani siwezi, kipaji changu hiki mimi nakihitaji. Unajua kipaji tumepewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wewe mzazi, mlezi ambaye una mtoto wako, kijana wako, unamuona kwamba ana kipaji chochote, kuimba, kucheza na vingine vingi, Wewe usimzuie, mruhusu aoneshe. Huyu ni B-boy na anafanya urban dance sasa hivi, ana maisha yake mazuri. Ameacha shule form 4, just imagine, lakini sasa hivi ni mtu mkubwa. Kwa hiyo tunaona kipaji pia nacho kinatakiwa kiheshimiwe. Sijasema kwamba watoto waache kusoma, hapana, ila nimesema kwamba na kipaji nacho kiheshimiwe. Mimi ni Janet, unaweza kuniita Sister JJ. Karibu sana na kukaribisha, endelea kusubscribe, endelea kushare, kucomment, tupate maoni mengi mengi. Kwa heri.